Huku wetu wengi watu wa pwani na sisi watu wa vigodoro, na tunapenda vigodoro. Utamaduni wetu hatutauacha, ila lazima tuwekee utaratibu. Niwaombe viongozi wenzangu na wazazi, tuweke utaratibu. Ikifika saa 2 ya usiku, yuko mtoto chini ya miaka 18 yuko kwenye kigodoro, huyo akamatwe apelekwe polisi. Alafu mzazi wake naye atakwenda kumgomboa wapi? Polisi. Wanaharibika katika mazingira mengi mengi. Mtoto wa miaka 18 sasa hivi anashindana na mtoto, anashindana na mtu mzima. Hatuwezi kulea maadili kama watoto wetu tunaanza kuwekea mkazo wapi? Wakiwa wadogo. Juzi kulikuwa kuna birthday kwenye mtaa kwangu kule. Mimi kwenye pita pita zangu kama majira saa 6 nimebana sehemu. Kapita mtoto hazidi miaka 9. Hata uoga hana. Naye anatoka kwenye kigodoro anarudi nyumbani kwake saa 6 ya usiku. Huyu mtoto sana wazazi. Sasa haya aliyosema mwenyekiti lazima tuyakazanie. Mzee wangu kasema ikifika 2028 tutakuwa hatuna taifa, kwa sababu hata watoto mnaosema nyinyi panyarodi maeneo mengine wameanza kama hivi. Zamani sisi tulikuwa tunasikia tunaona wanasema mtu alikuwa akivuta bangi anakwenda kuvutia chooni. Sasa kichooni linamtuma vibaya. Siku hizi mtoto anakaa pale kibarazani, hata uoga hana. Hata uoga nini? Sasa mtoto huyu mwenye ujasiri huu ndio siku akikutana na 10, hela kuvuta bangi hawana, ndo anaingia mtaani na mapanga. Siku ya Christmas tumesikia amefanya matukio, na mwenyekiti amesema walofanya matukio yale sio panyarodi wametoka mbali, ni watoto katika maeneo yetu haya haya. Sasa lazima tunyoshane. Nyinyi mmetupa dhamana hii, sisi lazima tushirikiane na nyinyi kurekebisha watu. Na itakufikia stage mtu anafanya uhalifu, mzazi wake ni sehemu ya uhalifu, basi wote akasaidiane huko jela. Magumu na wengine marafiki zetu, saiba zetu, lakini tunapotaka kujenga lazima wengine wachukue msalaba wa lawama. Leo tunajisifia Rais Magufuli amefanya mambo makubwa kwa sababu alifanya maamuzi magumu, na ndio maana mabadiliko haya tunayaona, maendeleo kwenye nchi yetu. Kwa sisi kwa nafasi yetu lazima tufanye maamuzi magumu. La mwisho.